Sasa niwaambieni, ukiona shoga kwenye tamthilia usifikiri ni coincidental. Yaani kuna kashoga kako kwenye tamthilia kamewekwa na producer au director bahati mbaya. It is strategically planted. Na wanawajua watoto wenu. Kwa hiyo watoto wenu kinachotokea ni kwamba they copy. Kwa hiyo unakuta mtoto ana akili kubwa lakini hawezi kumaster mazingira. Sasa sikiliza, Superman wa leo sio uliyemuona wewe enzi zako. Superman wa leo anavuta sigara ili kumfanya mtoto wa kiume aone in order to be a man you must smoke. Sasa hivi Cocomelon ni shoga. Wewe unafikiri watoto wako wanaangalia katuni, kumbe wanaangalia themes maalum planted in cartoons. Kwa hiyo shoga sasa hivi, sasa hivi Batman anamkisi Superman. Tumeshafika kwenye African setting. Tumeshafika gender 72. Wakati mwanadamu ametengenezwa na gender male and female. Kwa right now, because personality has we molded, we don't know who is a female and male anymore. It's deadly mistake kwa sababu parents are no longer around to shape children. Na sasa tunapata crisis ya hata yale maeneo ambayo yalikuwa na strong culture yanaanza kuwa affected. Kwa hiyo niwaambie tu wazazi, work life balance ukikosa, utashi huo wa leo utakuumiza in this pain. I wish ningekuwa na muda wa kusoma zile messages kwenye simu yangu mwendani. Muone ninavyo struggle na wazazi na ushoga wa watoto wao na lesbians. Kwa hiyo niwaombe, pain hiyo usipoitaka. Unajua kuna watu mimi hapa nikiwaangalia tu hawawezi kujiua. Kwa sababu gani? Setup ya mazingira iliwalazimisha kuwa na emotional intelligence. Pale ilikuwa hamna iPad, ni ukuti ukuti. Waache watoto wako wacheze ndani. Sisemi usizuie TV. Ni tengeneza hivi miezi mitatu lipia kifurushi, mwezi mmoja usilipie kifurushi, weka mipira, weka karata nyumbani, utakuta automatic watoto wako wanatoka nje kucheza. Una create social skills kwa lazima. Zamani tulikuwa tunaimba kinyuli nyulika mwanangu da da da, aliyekuwa juu aruke sho. Namtengeneza mtoto anayejiamini hata akiwa mfupi anaoa piskali kwa sababu ana power ya kuamini kuna vitu virefu kwenye maisha yake anavyo vinaweza vikamudu ndoa. Inye msione matairi, sio matairi, inamfundisha mtoto kushare. Zamani kulikuwa mna baiskeli ya watoto, ni baiskeli ya babako, ingiza kwenye tundu, endesha anguka, endesha anguka, unajifunza maisha kuna kukosea. Nimeona shule hii sio mbaya, vile good kuwa na hela na kuwasomesha watoto shule nzuri, mtoto kafuatwa na helikopta. Sawa, ila unaona huyu mtoto huyu, mtoto huyu hapa TZ11 huyu. Huyu dogo huyu akiajiliwa WCF huyu. Kudadadeki WCF mtamkubali atakavyokuwa jembe. Pale anawaangalia anasema nendeni tutaajiliwa wote tu kazini. Ila huyu dogo kitakachomtesa, nakubali mimi mwamba, kitakachomtesa huyu mwamba Kiingereza mtihani. Yaani my name is it belongs to me, it is mine, ndio issue. Lakini maisha umtishi. Zamani tulikuwa tunatumwa sukari robo na change inarudi. Unakutana na mtu anakuambia, "Ha, umesahau." Unajua maisha ni kurudia rudia, unarudi tena. Mama umenituma nini? Pumbavu wewe. Nimekutuma sukari robo na change inarudi, unaimba tena. Hapo umechelewa kurudi, umerudi saa 1, unasubiri kichapo. Maana yake ukikua baadaye ukisemwa HR office ujiui kwa sababu toka utoto unasemwa. Tengeneza watoto wanaojua. Hivi niwaulize swali. Unaona huyu jamaa anatuangalia huyu? Huyu jamaa, hivi yule anaweza kujiua kwa sababu mapenzi? Una penzi la kumpa yule? Huyu ajiua mapenzi, una penzi la kumpa yule? Una penzi la kumpa yule? Tutengeneze watoto wanaojua life is not about winning and failing. Life is about failing, failing, failing and more failing.